Gharama ya maisha humu nchini imeendelea kupanda maradufu katika mwaka mmoja uliopita. Hali hii ikisababisha kudidimia kwa biashara nyingi kufuatia kupanda kwa bei ya bidhaa muhimu na kupelekea Wakenya wengi kupunguza ununuzi wa bidhaa ikilinganishwa na awali. Wafanyabiashara wanasema wameathirika na kupata hasara kubwa, wengi wasijue iwapo watazidi kushikilia biashara zao au watafunga virago kwenda, lakini swali ni wataenda nyumbani wakule nini? Joyce Masaku kutoka eneo la Kilala, kaunti ya Makueni, alijiunga na shirika la mikopo na uwekezaji la ABC Empowerment Sacco angalau kujiwekea akiba, na sasa na zaidi ya miaka 4 tangu aanze kuwekeza katika shirika hilo.
Kwa majina naitwa Joyce Masaku, kwetu ni hapa Kilala, nashiriki kanisa la ABC Kilala. Niko na zaidi ya miaka nyingi, nilianza Empowerment Sacco ikianza, ilipoanza nikaendelea, ninaona mi inanifanyia mzuri sana kwa maana naendelea na biashara yangu, nimeongeza ikawa nyingi, ilikuwa kidogo.
Kulingana na Joyce, kuwekeza katika shirika la ABC Empowerment Sacco kumemsaidia pakubwa, kwani anachukua mikopo kuendeleza biashara yake ya kuuza nguo.
Na hivi sasa naendelea kwa maana ninachukua loan, ninaenda ninaongeza kazi, naendelea sana, na hivi sasa naona nitaendelea sana zaidi kwa maana iko na kwangu naona ni mzuri, na naona hao watu wa Sacco wakiendelea, tutaendelea na nguvu zaidi kufanya hiyo kazi, yeah.
Joyce ambaye anapata huduma za shirika hili kupitia kikundi cha kanisa la ABC Kilala kinachojulikana kama Mapambazuko amefaidika pakubwa yeye na familia lake na ana matumaini ya kuendelea kuwekeza katika shirika hilo.
Sacco ni nzuri kwa maana sisi kwa kikundi yetu tukiwa hapa ABC Kilala, kikundi yetu inaitwa Mapambazuko, na tunaendelea, na kuna watu ambao wameshindwa wakakaa, kwa maana ukiwa unatafuta pesa ukosi kupata hiyo. Ukipata interest ni ya chini sana, ni nzuri, haishindi mtu.
Anasema yeye alijitosa katika biashara ya kuuza nguo ili kumsaidia kupata cha kila siku kujikimu kimaisha na pia kuweza kulipa mkopo wake kwa wakati ufaao.
Biashara yangu ni ya kuuza nguo na ndio inanisaidia nikiuza, nasaidia watu wangu kwa nyumba, inanisaidia na hiyo Sacco. Mi nikichukua loan huwa ninapata za kulipa kila mwezi.
Caro Christopher, makala ya Undugu na Biashara.